Naitwa Margaret Joseph Sungura, kiongozi wa vijana kanisa la Pasiansi. Siku ya leo tarehe 19 ilikuwa ni hitimisho la matendo ya huruma katika ulimwengu mzima. Huduma hii huwa inafanyika kila mwaka kwa vijana wote na ulimwengu mzima. Kanisa la Pasiansi tumefanya huduma hii kwa kuwahudumia wahitaji watatu. Mama mmoja ambaye ni mlemavu wa miguu akiwa na familia yake anaitwa Victoria, lakini mzee mmoja anaitwa Sadiki ambaye anaishi peke yake na mama mwingine ambaye anaitwa Mama Bariki. Huduma hii tumeitoa vijana wa Pasiansi tukiwahudumia hawa watu vyakula. Tumetoa mchele, tumetoa unga, tumetoa maharage, tumetoa sabuni, tumetoa mafuta ya kujipaka, tumetoa madaftari, tumetoa kalamu na dawa za miswaki pamoja na mafuta ya kupaka. Watu hawa tumewahudumia huduma zote hizi kwa ulinganifu. Lakini pia tumetoa nguo za kuvaa kwa watu wazima pamoja na watoto. Sambamba na hiyo, tumeweza kuwapatia pia vitabu kwa ajili ya kusoma. Kwa hiyo huduma hii imeweza kufanyika vizuri kwa kanisa la Waadventista wa Sabato Pasiansi. Sambamba na hilo, tumeendelea pia kutoa huduma ya damu katika kanisa la Pasiansi. Huduma hii pia bado inaendelea kufanyika. Vijana pia pamoja na watu wazima wamejitoa kuweza kufanya huduma hii. Tunatoa wito kwa vijana wote pamoja na watu wazima. Huduma hii haifanywi kwa vijana tu, inafanywa pia kwa washiriki wote. Mshiriki yoyote aliye na moyo wa kuguswa kwa ajili ya kuhudumia watu wenye mahitaji maalum, tunamkaribisha ili aweze kuungana na vijana wa kanisa la Waadventista Pasiansi tuweze kuifanya huduma hii kwa pamoja. Mungu awabariki sana.